Leo ni siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 5 mwaka 2016. Karibu katika Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya kutokomeza fistula duniani, wanawake 249 kutoka mikoa mbalimbali nchini waliobainika kuwa na tatizo hilo tayari wamefanikiwa kufanyiwa upasuaji tangu kuanza kwa mwaka huu. Ntibashima Edward ameangazia siku hiyo na kuandaa taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Ni vigumu kusahau moja ya kipindi kigumu zaidi ulichowahi kupitia maishani.
Yule mwanaume ambaye alinipa ujauzito alinitenga kwa sababu vile vile nikawa bado nasoma, alafu na nilipopata na lile tatizo ikabidi aniache aende akaoa mwanamke mwingine.
Pamoja na kupitia kipindi hicho kigumu, kwa sasa uso wa binti huyo unaonyesha tayari amefarijika baada ya kupona maradhi ya fistula. Akiwa katibu kituo cha mabinti eneo la Mikocheni jijini Dar es Salaam, kazi ni moja tu, kuhakikisha anajifunza kazi ya ushonaji wa nguo. Ndoto ya binti Margaret ni kuhakikisha anajiendeleza zaidi chini ya mwalimu wake.
Toka mwaka wa kujifunza hadi sasa kuwa mwalimu mwenyewe, nimekuwa mtu wa kujiamini. Nimejiamini, halafu nawapa ile confidence wenzangu kwa kama mimi jinsi nilivyo.
Kituo hicho cha mabinti kinatoa mafunzo ya sanaa na ushonaji kwa wanawake waliotibiwa na kupona fistula katika hospitali ya CCBRT.
Kwa takwimu kuanzia mwaka 2013 ni kama tumekuwa tukifanya upasuaji wa wastani wa wagonjwa 500 kwa mwaka. Mwaka jana tulifanya 527, lakini mwaka huu nadhani tutazidi idadi hiyo.
Kwa mujibu wa daktari huyo upasuaji wa maradhi ya fistula, tangu hospitali ya CCBRT kuanza kutoa huduma ya upasuaji kwa wanawake wenye maradhi ya fistula, wastani wa zaidi ya asilimia 93 hupona kabisa ugonjwa huo baada ya upasuaji.
Usiku hata uwe mrefu kiasi gani, lazima asubuhi itakuja. Kwa hiyo tatizo lolote lile ambalo unalipitia, kuna siku tu litakwisha. Watu wamepona fistula na wewe pia kila kitu kitakuwa kimeondoka. Asante sana Asia Matona pamoja na Ntebashima Edward. Baadhi ya wananchi wamelalamikia sheria mpya ya baadhi ya mfuko ya hifadhi ya jamii inayowanyima wanachama kupata mafao pindi anapoacha kazi akiwa chini ya umri wa kustaafu ambao ni miaka 55 mpaka 56. James Letu ametuandalia taarifa inayosomwa na Tamimu Adamu.
Zaidi ya vijana 200 kutoka mataifa 8 duniani wamekutana jijini Arusha katika baraza kivuli la vijana wa Umoja wa Mataifa Tanzania kujadili malengo endelevu 17 ya dunia ambayo yameanza kutekelezwa mapema.
Siku zote mwajiriwa anapoacha kazi kwa hiari, mategemeo yake ni kupata mafao aliyokuwa akikatwa katika kipindi chake chote cha ajira ili aweze kumsaidia kuendesha maisha yake katika kipindi anachoishi bila ajira. Wapo wanaotumia mafao yao kujiendeleza kielimu, kufanya biashara na wengine kujenga. Lakini kwa vijana David Shirima na Aston Rimbo ambao waliacha kazi ili wajiendeleze kielimu kwa kutumia mafao kulipia ada, hali imekuwa sivyo.
Juzi nilivyoenda kwenye ofisi za PPF, nilivyofika tu wakaniambia eti system imebadilika, sasa hivi hawatoi mafao mpaka ufikishe miaka 50. Sasa mpaka ufikishe miaka 50 bila taarifa. Na tulikuwa tumeshafanya maamuzi. Mimi mwenyewe hapa nimeacha kazi ili niende shule.
Kutokana na hali iliyopo sasa hivi kwa sisi vijana tutashindwa kujiendeleza kimaisha, kwa sababu mimi hiyo hela kwa tegemea kwamba nipige hatua.
Lulu Mengele ni meneja uhusiano wa mfuko wa pensheni wa PPF, ambapo anafafanua sheria na taratibu kwa wanaoacha kazi wakiwa chini ya miaka 50.
Kifungo hichi cha mafao ya kujitoa cha 44 kilifanyiwa marekebisho na kifungu namba 107 cha sheria namba 5 ya mwaka 2012.
Hapa Mengele anabainisha utaratibu wa utoaji wa mafao kwa wanachama.
Kwa utaratibu wa sasa, kwa mwanachama ambaye anaondoka kazini akiwa na umri chini ya miaka 55, hatapata mafao kutoka katika mfuko wa pensheni wa PPF.
Kwa miaka ya nyuma ilikuwa mtu anapoacha kazi chini ya umri wa kustaafu na mwajiri kuthibitisha, mwajiriwa alikuwa anaweza kupata mafao bila kujali umri wake.
Lakini kupitia sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2012 imeondoa kipengele hicho.
Ni kuombe radhi mtazamaji kwa mwingiliano wa picha. Asante sana James Liatu pamoja na Tamim Adam. Vijana kutoka mataifa 8 duniani wamekutana jijini Arusha katika kujadili malengo endelevu 17 ya dunia ambapo yameanza kutekelezwa mapema mwezi wa kwanza mwaka huu. Beatrice Gerard kutoka Arusha, yeye ametuandalia taarifa inayosomwa na Sofia Kesi.
Zaidi ya vijana 200 kutoka mataifa 8 duniani wamekutana jijini Arusha katika baraza kivuli la vijana wa Umoja wa Mataifa Tanzania kujadili malengo endelevu 17 ya dunia ambayo yameanza kutekelezwa mapema mwezi wa kwanza mwaka huu.
Kwa hiyo YUNA kama Tanzania ya vijana walijaribu kupitia mikoani, kila mkoa kwenye mashule, vijana ambao wapo nje ya elimu, mifumo ya kielimu na vijana ambao wako vyuoni, kuangalia ni malengo yapi ambao wao wanaona kama ni vipaumbele.
Naye mratibu wa mkutano huo Max Peter amesema kupitia mjadala unaoendelea vijana washiriki watatoka na mapendekezo yatakayoleta mabadiliko, hasa kwa kuzingatia idadi kubwa ni vijana katika kila taifa la Afrika.
Tukiamini kwamba vijana ndio watu ambao wako wengi duniani, na vijana kama wanaamua na kufanya jambo, basi tunaamini impact yake inaonekana zaidi.
Stella Vuzo ni mwakilishi wa UN ambaye anaelezea faida za vijana kushiriki katika mkutano huo na kuongeza kuwa iwapo serikali za nchi zilizotia saini katika malengo hayo ni lazima vijana washirikishe.
Hatuwezi kuwa na maendeleo ya aina yote tukiwaacha hawa vijana nyuma. Hata malengo ya milenia ili kutimizwa, ilibidi tuwashirikishe hawa vijana kwa kiasi kikubwa.
Mkutano huo wa siku 5 unaotarajiwa kumalizika Ijumaa umewashirikisha vijana kutoka mikoa yote ya Tanzania, unatarajiwa kuja na mapendekezo muhimu.
Asante sana Beatrice Gerard pamoja na Sofia Kesi. Bunge la bajeti limeendelea mjini Dodoma ambapo wabunge wameendelea na mijadala mbalimbali wakichangia bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Jerome Risasi ameandaa taarifa inayosomwa na Jacqueline Kombe.
Hiki ni chombo cha kutunga sheria. Wajumbe wa chombo hiki jukumu lao kubwa ni kuhakikisha wanapaza sauti zenye changamoto zinazowakabili wananchi kote nchini. Licha ya kupewa jukumu hilo, imebainika wengine wapo ndani ya jengo hili kwa ajili ya maslahi yao binafsi, hali inayopelekea wengine kuhodhi nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa NHC na kuzipangisha kwa watu binafsi.
Kama umeshakuwa mbunge na umetoka, ukishatoka hapa huna mkataba wa kurudi bungeni. Mkataba wako ni kwamba umeisha na ulipewa nyumba kwa shirika la nyumba ili ukae kwa muda ule utakaokuwa bungeni. Lakini mbunge leo anakaa guest, anakaa hotelini, wakati kuna manyumba hapa yamekodishwa kwa watu wanafanyia biashara ambazo hazina mbele wala nyuma.
Wakichangia mjadala wa bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, baadhi ya wabunge wameitaka serikali kutatua migogoro ya ardhi ili kuwawezesha wananchi kujiletea maendeleo.
Hawa wapiga kura wangu wa jimbo la Kinondoni nyumba zao zimevunjwa, na mbaya zaidi kuna wengine mpaka leo wanaishi pale kwenye vile vibanda. Mheshimiwa Waziri, kibinadamu serikali lazima ije na suluhisho.
Bunge linatarajia kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya shilingi bilioni 61 kwa bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa mwaka wa fedha wa 2016-2017.
Asante sana Jerome Risasi pamoja na Jacqueline Kombe. Taarifa zilizotufikia hivi punde kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam zinasema kwamba mkuu wa mkoa huo Paul Makonda kesho anatarajiwa kuwaongoza wakazi wa jiji la Dar es Salaam katika zoezi la kuaga mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Wilson Kabwe katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Marehemu Wilson Kabwe amefariki dunia akiwa nchini India alikokuwa kwa matibabu mwisho wa wiki iliyopita. Kama ilivyo kawaida, mwewe jicho lake pia linatembea hapa na pale kwa ajili ya kuona vitu vizuri linasema, vitu vibaya vinasema ili viweze kuwa vitu vizuri. Sasa leo jicho la mwewe liko wapi? Karibu ungane nalo.
Moja ya jambo tuliloambiwa na viongozi wa jiji la Dar es Salaam kuwa litakuwa mwisho mwanzoni mwa mwezi huu ni kuonekana kwa ndugu zetu ombaomba kwenye makutano ya barabara jijini. Wengi walifurahia sababu mbinu wanayotumia ya kuwatumia watoto sio nzuri, inamkera kila mtu. Sasa Mwewe anawauliza viongozi wa jiji, operesheni hii ilikuwa ya siku ngapi? Ndiyo, Mwewe anawauliza viongozi, hii operesheni ya kuwaondoa ombaomba jijini ilitakiwa kudumu kwa siku ngapi? Halafu waendelee tena. Mwewe anauliza sababu vidume vimerudi upya, yaani vimemwagika kama vina hasira vile. Umewaona eh? Waangalie vizuri wahusika. Mukitaka mufanikiwe katika mambo yenu, hebu tambueni na mbinu, maana hao watoto unaowaona barabarani mjue kuwa wametumwa na wazazi wao ambao hawako mbali na wao hapo. Mukiwatafuta mutawapata, wapo. Sasa Mwewe halaumu mtu katika hili, lakini anawajulisha tu rasmi kuwa ombaomba wamerejea rasmi, tena wameongezeka. Mwewe kazi yake ni kuonyesha tu, akimaliza anaruka zake huyo.
Haya bwana, mapambano bado yanaendelea. Tumaini yangu sisi watu wa jiji la Dar es Salaam tumeona, na basi hatua na mikakati zaidi itaendelea kuchukuliwa kuhakikisha kwamba ahadi na kila kitu kinakaa sawa. Huo ndio mwisho wa habari Tanzania. Nikirudi tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.